Sasa hivi vile mimi nafundishaga mambo ya familia ni kama nimejitangaza kwamba mimi ni hakimu wa familia. Kwa kila mmoja ambaye ameumizwa kwenye familia Anatafuta namba ya Mgogo.
Anakuletea.
Na hata wanaambiana kuna watu wamenipa namba kwamba niongee na wewe, wewe ndio mchungaji Pst Daniel Mgogo. Na matatizo yangu kuna mtu ameniambia unaweza ukanisaidia kujibu hayo haya mashida nilionayo. Lakini mashtaka mengi ambayo wanayaleta, asilimia kubwa wanasema wazee wetu wakilewa, niongee kiutu uzima kidogo, kwamba wakilewa hakuna kinachofanyika nyumbani. Anarudi amelewa, anajitupa hapo kama gogo mpaka asubuhi. Anaamka asubuhi kumekucha kazini. Kwa unakuta mama anaweza kakaa miezi hajawahi kufaidi kwamba yeye ni mke wa mtu. Kwa sababu mume anatoka kazini anapitiliza. Unajua kuna watu ambao sio tu kwamba wanakunywa pombe, ila pombe zinawanywa wao pia. Yaani yeye na pombe wananywana. Kwa hiyo kila mmoja na misi mwenzake, pombe zina misi na yeye ana misi. Kwa hiyo akitoka kazini hajafika nyumbani ni one way.
Nyumbani.
Nyumbani, kilabuni sio nyumbani.
Ah, okay.
Yaani akitoka tu kazini anapita huko huko kilabuni.
Kwa kurudi saa 4 saa 5.
Kila siku saa 4, hiyo saa 4 we mbona atakuwa mtakatifu sana saa 4. Mara nyingi wanarudigi saa 6, saa 7. Saa 6, saa 7. Ndio maana siku ile wakati tunazungumza mambo ya familia na migogoro, nilisema katika ndoa ambazo kwa kweli ni za ajabu ni za wapagani. Kwa sababu we imagine mume wa mtu yuko saa 8 baa na mke yuko nyumbani. Alafu mke analala usingizi, ana shida. Anajua kivuruge wangu atakuja. Lakini sisi Wakristo hatukichelewa ukafika saa 4, ukafika saa 5. Inabidi uje na majibu ya kutosheleza. Yaani ujieleze kwamba kwa nini Ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini?
Unafanya nini? Wakati mwingine ndio maana unaona kuna watu kanisani wanafungua simu wanapiga picha tukiwa na ibada zile za saa 2 mpaka saa 4. Usifikirie kwamba hawana nidhamu, wanakusanya ushahidi. Kwa sababu kule kuna maswali yanamsubiri. Umetoka kanisani kweli? Kwa inabidi akurekodi kidogo, tulikuwa na Mgogo huyu hapa. Angalau kidogo amtetee. Lakini wapagani hawana hizo evidence hizo nini. Saa 8 mtu yuko kilabuni.
Kilabuni.
Sasa na anatoka kule amelewa, yuko chakali. Anaenda kuna mama mmoja alikuwa ananipiga anasema sasa mimi nimeshachoka, kila wakati napigiwa simu kwamba uje uchukue mzigo wako. Anasema kuna wakati ambapo mume wangu hatumbebi tena kwenye pikipiki kwa sababu hawezi kukaa. Kwa anasema sasa hivi ana mtu mmoja ana mkokoteni, hawa vijana wanaosomba mizigo. Kwa yule msomba mizigo anajua tu usiku nitasomba mzigo wa huyo mama. Kwa anampigia tayari nini amelewa tena. Kwa yule anakimbia na mkokoteni anaenda nao pale baa, wanamzoa yule baba wanamweka mle, kwa sababu mama anasema sina uwezo wa taxi, sina huyu angalau akisukuma kwa 3,000 5,000 nampa, ananiletea nyumbani. Anasema ni mume wangu mchungaji. Sasa mimi nafanyaje? Nimezaa naye watoto watatu wanne. Alafu wanakuambia amelewa huko hawezi kutembea. Na ninajua kina nyumu atagongwa, mwisho tutampoteza. Kwa anakodisha huo mkokoteni. Kwa vijana wanaenda wanasukuma, vijana wawili wanamsukuma huyo mzee mpaka nyumbani. Alafu wanalipwa hiyo 5,000 wagawane. Alafu anapelekwa ndani, kesho yake anamwambia we, mbona jana anasema nani? Mimi. Anasema unakumbuka ulikujaje hapa? Anasema mimi si nilikuja mwenyewe. Sasa ulikuja mwenyewe, tulikusafirisha kwenye nani? Kwenye mkokoteni. Sasa mimi niko nisafiri. Kwa nini hamkunikodishia gari? Tukukodishia gari, hela tunatoa wapi? Kwa hiyo kuna wamama ambao wanalalamika, wanasema wababa wakitoka baa wanarudi hapa wamelewa chakali, huwezi kupanga naye mipango yoyote ya familia, huwezi kumwambia maendeleo ya watoto, huwezi kumwambia kinachoendelea, kwa sababu mara nyingi sana bunge la familia linakaa chumbani. Mmeshapika, mmekula na watoto, mmeangalia movie, mmeangalia tamthilia, zimeisha. Mnaposema tunaenda kulala, kuna angalau lisali moja au nusu saa ya kujadili mambo yenu ya familia. Mjadili mtoto maendeleo yake, mjadili ya nini, mjadili mipango mlionayo, alafu ndo usingizi unawachukua mnalala. Lakini sasa anasema huyu baba karudi kalewa, kuna vikao tena hapo kweli?
Hamna.
Hakuna kinachojadiliwa. Yaani anakuwa mume wako asubuhi. Na asubuhi hiyo anawahi kazini. Anawahi kwenye vibarua, anawahi kwenye kutafuta. Kwa hiyo anasema huyu mama aliyekuwa analalamika, anasema mbali na kukosa haki zangu kama mke, lakini pia hata kutunzwa kama mke nakosa, kwa sababu akienda kule baa kalewa, wale mabinti wanamsachi.
Kwa anarudi hata kama amepata pesa kwenye kibarua chake au nini, anarudi nyumbani mikono mitupu. Hata walevi wao wenyewe hawawezi kuoa mwanamke mlevi. Wanajua madhara ya pombe, wanajua madhara ya kulewa. Yaani yeye ndio maana anaona bora matatizo abaki nayo yeye, mke wake awe salama ili alee watoto. Unajiuliza swali, kwa nini mlevi aoi wale walevi wenzake? Ina maana kule baa hakuna wasichana ambao Wanalewa na kunywa na nini?
Wapo. Wapo.
Wapo. Kwa nini hawataki? Unakuta na yeye anakuja kanisani, anakuja kutafuta kabinti kalikotulia na anakadanganya kwamba mimi sinywi Sinywi pombe.
Sinywi pombe.
Hata wakienda hotelini unamuona kabisa macho ya mlevi anavyoziangalia pombe, lakini anamuogopa huyu kwamba nikimwambia kwamba nakunywa hapa huenda nikavuruga mambo.
Lakini wanasema walevi wanapendana kwa sababu mchungaji, mlevi anaweza asiwe hata na shilingi 10 akaenda baa akarudi amelewa kabisa, hana usafiri lakini hata kama anaishi Njiro lakini mwingine anaishi Sakina, kama una gari moja atamdrop mwenzake ndio ataenda nyumbani.
Ndio.
Sasa watu mwingine akasema, yani katika watu ambao pia wana kaufalume kao ni hawa walevi, kwa sababu wao kwa wao wanapendana.
Sasa upendo wao ni wa mikopo. Yaani mwenzio akikunywesha usifikiri imeisha. Yaani na wewe jiandae. Kwa ni kama mkopo wenye riba. Anaweza akakunywesha wewe bia 4, lakini wewe siku mkionana inabidi umunyweshe zaidi ya 7. Kwa hiyo ule sio msaada kwamba anakusaidia bure. Ni kama nakuazima kwamba leo hauna, ngoja na mimi leo nikunyweshe. Lakini na wewe siku nyingine na wewe ukipatikana ndo hela yako itatumika kuliko kawaida yako. Kwa hiyo ule wema wanaofanyiana ni wa kukopeshana, Kwamba kuna siku na wewe nikishindwa na wewe utalipa.
kwamba kuna siku utalipa. Mchungaji, ulikuwa kabla ya kuwa mchungaji ule kulewa, ule kunywa pombe?
Mimi bahati nzuri ni kwamba nimekulia kwenye familia ya mzee wa kanisa.
Ah, okay.
Kwa hiyo sikuwahi kulewa, lakini nilikuwa naenda kukaa vilabuni huko kupiga stori na nini. Kwa hiyo unajua kijijini sehemu ya kutoka ni kilabuni. Ndio ambako hata ukivaa nguo nzuri unazipeleka Kilabuni.
Kilabuni.
Maana kule ndo kuna nyama choma, kuna vitu mbalimbali, kasoko kako pale. Kwa hiyo unakuta wanaokunywa na wasiokunywa wote wamejaa pale. Kwa sababu kila ni kama kagulio fulani hivi. Kwa unakuta kila jioni walevi wanaenda kunywa, hata ambao sio walevi wataenda wachome nyama, wale vitu mbalimbali pale, kwa sababu panageuka kama kasoko. Kwa hiyo kijijini sehemu ya kilabu ambapo watu wanakunywa, yani ni kama kasoko ka kila siku. Hii roho ya ulevi ambayo asilimia kubwa watu hawashughuliki nayo sana. Ndio maana hata kwenye makanisa yetu wachungaji wataandaa kukemea vitu mbalimbali, lakini ulevi unatajwa vile kama kitu cha ziada hivi. Lakini wakati kwenye familia kuna dhambi sasa hivi kubwa mbili ambazo zinasumbua familia. Kubwa mbili ambazo nenda familia yoyote ikikosekana moja kuna nyingine. Hii mbili tu. Hii ya ulevi imekuwa tatizo kubwa sana kwenye familia nyingi. Imefanya familia nyingi ambazo zilikuwa na mipango, zilikuwa na maono, walipanga kufanya vitu vingi, wamekwama kwa sababu ya kadhambi haka. Kwa sababu shida ya ulevi haisemi umekunywa Jumatatu ukanywe Ijumaa. Yani inataka yani ndio maana unakuta walevi wakiondoka baa wanaaga kwamba tuonane kesho. Kwa sababu yani kadri unavyonani inakushawishi urudi kesho, urudi kesho, urudi kesho. Na sio kitu cha kutumia shilingi 2000. Lazima utumie kuanzia 10,000 na kuendelea. Unaona? Sasa kwa kipato cha Mtanzania ni wachache ambao wana uwezo wa kuingiza shilingi 10,000 kila siku. Wengi wetu tunafanya kazi alafu utaingiza labda 20,000 labda kwa siku au kwa siku moja au kwa siku mbili. Yaani kipato chetu cha kuunga. Na wale wenzetu wale ambao wanafanya kazi serikalini, maofisini, wanalipwa kila mwisho wa mwezi. Sasa kwa hiyo zikishaingia mwisho wa mwezi zikakaa mfukoni, ulevi unaziita kwamba niletee huku baa hizo hela. Kwa hiyo unajikuta watu walikuwa na mipango mingi, walikuwa na ndoto nyingi za kufanya vitu vingi, lakini vingi vinaishia baa. Yaani majengo ya baa ndio yanakusanya pesa za watu wengi sana. Kwa hiyo ulevi umekuwa na madhara makubwa sana kwenye familia zetu, hasa kwenye maisha yetu haya ya Kiafrika haya, Ambayo maisha yetu ni ya kuungaunga, ambayo yani huna uhakika sana. Ukizipata leo unashukuru, lakini ukisha zielekeza kwenye ulevi, yani moja ya mambo ambayo watu wengi na familia nyingi zinalalamika ni pale wanapoanza kuishi na walevi. Yani walevi wamekuwa kero katika zile familia. Na bahati mbaya hata ukimshauri mlevi kwamba acha pombe, sijui nani, maswali atakayokuuliza, ehe, wewe ambaye hunywi pombe umefanya maendeleo gani ya ajabu? Wewe ambaye hunywi pombe sijui nani na nini, kwani pombe unaninywesha mimi? Sina kunywa kwa raha zangu, kwa pesa zangu. Ni sawa unakunywa kwa pesa zako, lakini hizo pesa sio zako peke yako, ni za familia. Unaona? Unaweza ukasema nafuu kidogo zile familia ambazo unakuta baba mlevi na mama mlevi. Kwa hiyo wanaenda wote wanalewa, afu wanarudi wote wamelewa. Lakini kuna familia zile ambazo zinateseka, unakuta baba ndio mlevi, alafu mama hagusi pombe kabisa. Hawa mama wanateseka sana, ni vile hawana kwa kusema. Lakini moja ya mateso ambayo wanayapata kukaa na mlevi. We fikiria mlevi hata ukipanda naye bajaji amelewa, au ukipanda naye kwenye gari ukakaa naye siti moja amelewa, kero utakazozipata hapo kwa muda mfupi ule una usafiri, yani atakuchosha kwa sababu yale maneno anayoongea hayana breki, alafu ile harufu inayotoka kinywani mwake, yani ni shida. Sasa fikiria huyo ndo anaenda kupokelewa na mke wake.
Huyo ni switi wa mtu.
Switi wa mtu, ampokee, ambusu. Kweli, yani wamama wana majaribu makubwa makubwa sana, na mama hana namna, kwa sababu asilimia kubwa ya wengi hawakuwataarifu wake zao kwamba wao ni cha pombe. Yaani hata mke alipomuuliza unakunywa pombe, sasa mimi mara wengine ambao ndio kidogo nataka kusema kwa ukweli, nasema mara moja moja.
Kwa hiyo huenda wanawake wengi wangejua kwamba waume zao ndio hao walevi sasa hivi wasingekubali.
Yaani asilimia kubwa ya wamama wasingekubali kwamba naenda kuishi na mlevi, wasingekubali.